Rubaba TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu kukutana katika eneo letu hili kupeana elimu mbalimbali kuhusiana na kilimo na ufugaji. Na tupo katika part 3 ya somo letu la ufugaji wa mende, na katika somo letu la leo nitazungumzia jinsi ya kutengeneza banda na namna gani mende wanataga. Lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates. Lakini pia unaweza kuingia kwenye description na kutafuta video ambayo unahitaji na kutazama kwa wakati wako. Lakini pia unaweza kutuuliza, unaweza comment hapo chini kwenye comment kutuelezea ni kitu gani ambacho unataka tukiongelee pia. Lakini pia ni muhimu kushare na marafiki na ndugu ili nao wapate fursa ya kuelimika. Sasa watu wanaweza wakawa wanajiuliza au wewe unaweza kuwa unajiuliza kwamba ni namna gani hawa mende wanataga. Na kwa kawaida hawa mende huchukua miezi miwili na nusu hadi kufikia umri wa kutaga. Na hiyo ni endapo utakuwa unawapa chakula na maji ya kutosha. Lakini kwa pale wanapokuwa hawapati chakula na maji ya kutosha, hawa mende wanaweza wakachukua hadi miezi 4 katika kufikia kukua na kuanza kutaga. Lakini pia mende huwa na uwezo wa kuishi hadi kwa muda wa miaka 4. Na kitaalamu hawa mende ambao tayari nishawazungumzia mwanzo nikasema hawa waliothibitishwa kitaalamu ndio mende ambao wana uwezo wa kutaga mayai mengi na wana uwezo wa kutaga mayai 55 hadi 70. Na hiyo ni kwa mende mmoja. Lakini pia ana uwezo wa kutaga hadi mara 3 kwa mwaka. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani unaweza kuwa unaona ni namna gani ambayo anaweza kutaga kwa. Na kawaida kwamba hawa mende endapo watapelekewa mazingira mazuri, wataishi katika eneo zuri, basi asilimia kubwa ya mayai waliotaga yana uwezekano wa kuenguliwa. Sasa mpaka hapo ni tumaini langu umeelewa ni namna gani wanaweza kutaga. Sasa hem, twende tukatazame banda la mende linakuwaje. Na banda la kufugia mende linaweza kujengwa kwa mtindo tofauti tofauti. Hii ni kulingana na eneo, mtaji na idadi unataka kufuga. Lakini pia hii ni kutokana na sababu kwamba endapo utataka kufuga mende kwa ajili ya chakula kwa binadamu, ni lazima uweke mazingira rafiki sana ukilinganisha na mtu ambaye anataka kufuga kwa ajili ya kulisha mifugo. Lakini zamani jamii ilikuwa inamchukulia mende kama mdudu mchafu asiye na faida. Lakini kadri siku zinavyoendelea kwenda ni kwamba uelewa unaongezeka na watu tumeona wanajenga mabanda makubwa na mazuri kwa ajili ya kufuga hawa mende. Na ni vitu gani vichache ambavyo unatakiwa uvizingatie pale unapojenga banda la mende? Kwanza, unatakiwa uandae eneo maalum kwa ajili ya kufugia, lakini pia unatakiwa umtafute fundi mwenye ujuzi kwa ajili ya kusaidia kujenga hilo banda. Lakini pia kama unataka kujenga banda kubwa kwa ajili ya uzalishaji mkubwa, ni vizuri sana kujenga chumba ambacho kina futi 11 kwa 12. Lakini pia kitu kingine ni kwamba hakikisha chumba hicho hakivuji na hakuna madirisha, kwani mende wanapenda sana kukaa kwenye giza. Lakini pia ndani mle unaweza weka taa ambazo zinaweza kukusaidia wewe katika kutoa huduma na katika kuvuna, na utakuwa unaziwasha pale unapokuwa unahitaji kuingia bandani. Hiyo ni kwa wafugaji ambao wanataka kufuga kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa wafugaji wadogo ni kwamba wao hutakiwa kuteua tu chumba maalum kwa ajili ya kufugia, lakini pia ndani ya hicho chumba waweke mazingira mazuri na kutengeneza mazingira ambayo yanaweza kusababisha giza. Lakini pia wanatakiwa kuzingatia kudhibiti watu kuingia ndani ya hicho chumba bila kuwa na taarifa muhimu, kwa sababu mende wanapenda sana kukaa katika uficho, na hivyo watu watakiwa wanaingia kwa mara kwa mara, inaweza ikawa disturb. Lakini pia ndani ya hicho chumba unaweza kutengeneza meza maalum ambazo zitatumika katika kuweka masanduku kwa ajili ya kufuga mende. Na kitaalam kuna masanduku mengi ambayo, kuna masanduku ya aina tofauti tofauti ambayo yametengenezwa kwa ajili ya kufugia mende.
Lakini pia hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukatengeneza sanduku mwenyewe kwa kutumia mbao, na unaweza likawa bora na likatumika vizuri tu, kwa sababu mende huwa hawana masharti mengi. Lakini pia unapokuwa unatengeneza sanduku, zingatia kutengeneza sanduku ambalo lina uwezo wa kuingiza tray za mayai ndani yake. Na kwa sababu katika ufugaji wa mende tray ni kitu muhimu sana, na tray huwa zinatumika sana katika ndani ya banda, kwa sababu ndani ya hilo sanduku ndipo tray zinawekwa na ndipo mende watakuwa wanawekewa chakula na pia ndipo mende watakuwa wanataga. Lakini kitu kimoja cha kuongezea kwa wafugaji, nilisema kwamba wafugaji wanaotaka kufuga kwa wingi wanatakiwa wajenge vyumba, lakini ndani ya hivyo vyumba ni muhimu kutengeneza frame kama za duka ambazo zitakuwa zina uwezo wa kuzibwa mbele ili kuzuia mende wasiweze kutoka nje. Na humo ndani ya hizo frame, kila frame ndipo utakapokuwa unafugia na kuweka ndani na kuweka tray zako ndani. Kwa hiyo bila shaka mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, mpaka hapo umeelewa na umefahamu kitu ambacho kidogo ulikuwa labda ukielewi au ulikuwa una ufahamu kwa kina. Kwa hiyo ni tumaini langu umejifunza. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.